Marhaba mtazamaji, natumai kwamba alasiri yako inakuendea vyema popote unapotegea taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Karibu, jina langu ni Hadia Mwasiwa. Yapo mengi tuliyokuandalia, na tukianza taarifa zetu tuanze na taarifa kuu ambayo imegonga vichwa vya habari hii leo, ikiwa ni azma ya Raila Odinga kuwania uwenyekiti kwenye Tume ya Muungano wa Bara Afrika imezinduliwa rasmi mchana wa leo kwenye sherehe maalum iliyofanyika Ikulu ya Nairobi na kuhudhuriwa na viongozi wakuu wa Afrika Mashariki. Odinga amesema kwamba yuko tayari kushirikiana na viongozi wengine barani Afrika ili kukabiliana na changamoto zinazoendelea kuathiri bara la Afrika kama vile ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana, kuzuka kwa magonjwa kama Mpox pamoja na athari za mabadiliko ya hali ya anga.
To Lobito and Walvis Bay, the highest speed railway network in the continent, those are issues that require to be dealt with. The LAPSSET, the Lamu Port, South Sudan, Ethiopia, that will continue through Bangui and go all the way to the Cameroon port of Kribi, creating a land bridge that links the Atlantic Ocean and Indian Ocean and opening up the interior landlocked countries within the continent. These are some of the issues that can be dealt with and we'll deal with. Then, connecting Africa through high-speed fiber optic network, and then to facilitate faster communication. Then the issues of air transport. Air transport is a major challenge in the continent. We were talking about open skies to make air transport easier. Today, traveling across the continent is too expensive. You have to get permits to fly over countries, delaying movement and make it too expensive. Flying over Europe is much easier than flying over Africa. We need to have a continental air control system within the continent so that people can travel from east to west, north to south without a problem. The other one are the issues of visas. My friend Aliko Dangote says that for him to travel across the continent, he needs 35 visas. His French competitor does not need a visa to travel with a French passport in Africa. What a shame.
Na wakati huo huo, viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition wametangaza